Kama unajua past yako ni mbaya, eh? Hata ukiokoka ureform, hatukutaki pale mbele kwa altar. We kaa nyuma kama Wakristo wengine. Hatukatai umereform, but past yako bado it matters a lot. Najua nimekaa mkulia rais watu wanajifanyanga victim ati msimjudge saa hii amechange. Hapana. Imagine mtu kama huyo, mtu alikuwa porn star anapreachia watoto. Mtoto wako atakuwa anaona aya, huyu ananiambia nini? Kwanza unastukia ako na miaka kama 40, anapreachia mtoto wako form 2, so anaona better nipige usherati alafu baadaye niokoke. Ujinga kama hiyo wachaneni nayo. Na nikiwaambia ukweli mnakasirika. Unajua watu wanajifanyanga tu victim. Kuna venye nimeona watu wanachezea Mungu sana na kujifanya victim wakisema wanaonewa. We kama unajua ulikuwa porn star, wachana na mambo ya kanisa. Hata kama utareform, kaa nyuma kama Wakristo wengine. Unajua saa zingine unaangalia yule mtu anakupreachia, hata wewe unaonekananga mwenye dhambi, uwezi fanya zile vitu anafanya, uwezi fanya. Alafu ndio hao ati mtu anasema tumsamehe, ni shetani alimuingilia. Kwani sisi wenye dhambi hatuingiliwi na shetani? Wachani kutolerate nonsense zingine. Watu wengine hata wanastahili waambiwe, kanisa usikaribia altar, kaa nyuma. Lakini unastukia kama mtu ati saa hiyo, mi hata na blame hata Kenyans. Saa hiyo venye mtu ako na video zake mbaya mbaya Telegram, ndio watu wanamfollow. It's like hata nyinyi mna encourage hizo tabia wanafanya. So si ati niko perfect, but kanisa ni place yenye ustahili kucheza nayo. Hiyo ni kama unachezea Mungu. My dear friend, hata kama unasema usijudgiwe, hizo ni vitu hatuwezi hata tolerate. Kitu ya kwanza, sisi wenye tunaonekananga tukiwa kama tuko na dhambi, nani umeona video zake mbaya? Hakuna mang'aa wote, hata wenye wanachoma wako zone. Sijawahi ona video zao chafu chafu Telegram. Hawa tu wanaomba wanalia, ndio video zao zina trend. Kwa nini? Kwa sababu ya watu kujifanya hypocrites. Wacheni kuchezea Mungu, wacheni niwaambie ukweli. We are tired of nonsense, we are tired of hypocrites. Hmm? Ati saa hiyo mtu video yake ikitrend akifanya tabia mbaya, ndio huyo sasa hata ndio anapewa cheo kwa kanisa. Wacheni kuchezea Mungu, hata wenye mnawapea cheo, Mungu anawaona kwa sababu hii mambo ya kusema ati unajudge watu, you are supposed to forgive, sisi si Mungu. Na hakuna venye tutawahi sahau zile usherati ulikuwa unafanya. Kwanza wacheni niwaulize, mtu mwenye ako na guts mpaka ya kurecord. Hmm? Unajua kama mtu anajua ni mtu wa kanisa, hata kama unaenda kufanya hizo tabia mbaya, unastahili hata before muingie na mwenye mnaingia, hata kama ni kwa room, msikuwe na simu. Uangalie hakuna CCTV, lakini watu walijirekodi mpaka na simu zao. Hao ni watu wenye walikuwa wanaogopa bana. Hao ni watu walikuwa wanaogopa kuexposiwa? Hapana. As long as unajua uko na cheo kwa kanisa, tabia mbaya wachana nazo, na the moment umepatikana nazo, we step down. Kaa nyuma kama washirika wengine. We are tired of hypocrites na pretenders. Na muache kusupport watu wenye wanafanya tabia zenye hata Mungu anakasirika. Usikii watu wengine wananiambia ati msimjudge. Wacha kuwa hypocrite hata wewe. Mnatubo.